Ibn Abbas sahaba anamwambia mwanafunzi wake Ikrima, je, nisikuonyeshe mwanamke wa peponi anapita katika ardhi hii hali ya kwamba ni mwanamke wa peponi? Ikrima anamwambia nionyeshe mwanamke wa peponi anatembea kwenye ardhi hali ya kwamba tayari Allah ameshamwingiza katika pepo ya Allah. Anasema hadhihi imraatu sauda, huyu mwanamke anayepita mwenye rangi nyeusi, huyu anapita. Amemwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat, anamwambia Mtume, ya Rasulullah, Allah amenipa mtihani, mimi nina kifafa, kinijia nikianguka atakashafu maumbile yangu yote yanafunuka, nguo zinaanguka, sina akili tena wakati huo. Mtume akamwambia, ukitaka nitamwomba Allah akuponye maradhi uliokuwa nayo, taka subiri upate fadhila uingie katika pepo ya Allah kutokana na maradhi uliokuwa nayo. Anaambia, ya Rasul, mimi nasubiri kwa maradhi ya kifafa nilokuwa nayo, walakini ya Rasul, niombee kwa Allah, nikianguka tu basi maumbile yangu ya Rasulullah yawe yamekuhifadhika, yawe kustirika. Hawa dada zetu katika imani wanatakiwa waige mifumo hii ya wanawake wa peponi.